Katika ulimwengu huu ambapo matumaini yanaweza kutoweka kwa sekunde moja, nimejifunza kuwa maisha yanaweza kuwa magumu zaidi kuliko tunavyoweza kufikiria. Nilipokutana na msiba wa kumpoteza binti yangu, nilijua kuwa dunia yangu ilikuwa imegeuka.
Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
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 Amen. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo tunamtukuza.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amina.
Asanteni sana watumishi. Kiukweli leo sina kitu kingine chochote cha kuzungumza zaidi ya kuwapongeza wanakwaya.
Amen.
Mmenibariki sana. Labda niwakumbushe kidogo katika kitabu kitakatifu. Tukisoma katika Yeremia 33 mstari wa 3. Inasema kwamba niite nami nitakuitikia.
Amen.
Nami nitakuonesha mambo magumu makubwa usiyoyajua.
Amina.
Mwenyezi Mungu yupo kwa ajili yetu kila siku.
Hallelujah.
Anatusubiri sisi tumuite. Anatusubiri sisi twende tukasema shida zetu.
Amen.
Naye atatuitikia. Kwa hiyo niwatie moyo ndugu zangu. Unapokuwa katika majaribu, unapokuwa katika shida yoyote, unapokuwa katika dimbwi la tabu, muite Mwenyezi Mungu. Yehova yupo kwa ajili yetu.
Amina.
Muite Mwenyezi Mungu, yupo kwa ajili yetu. Basi kwa kusema hayo, niwaambie tu kwamba kesho Jumapili ni siku ya ibada. Tuwahi kanisani. Sawa watumishi wa Mungu?
Amina.
Okay, tufumbe macho tusali. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante Mwenyezi Mungu, asante Yehova, asante Yehova Ide. Wewe ni mfalme, wewe ni Bwana wa majeshi. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, tunaomba ukambariki kila mmoja wetu, ukamfunike kwa damu yako takatifu katika jina la Yesu, ukamuongoze huko anapoenda. Ninatagua kila mitego ya adui, kila mitego ya adui ninawasha moto, moto uwezo ukaenda kuunguza kila mitego iliyotegwa na maadui. Kila mmoja wetu ukamfunike kwa damu yako. Ninamwekea mkono wako Baba. Kila mmoja wetu ninategua kila mitego iliyotegwa na maadui katika jina la Yesu Kristo. Hawa watumishi wakaweza kufika nyumbani salama. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote tuitikie amen.
Amen.
Asanteni sana watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwa sana. Mbarikiwa sana. Watumishi wa Mungu.
Hongera sana.
Asante. Habari yako kiongozi? Mimi ndo mchungaji katika kanisa hili. Afande,
Nahitaji kufanya mazungumzo na wewe.
Haina shida. Nawasikiliza viongozi wangu.
Wiki 3 zilizopita alipotea binti Sioma. Alipotea kwenye mazingira ambayo kutatanisha sana, lakini kila mtu hapa kijijini amekuwa akikisia wewe. Unahisi hawa watoto wanakosea?
Nachojua mimi ni mtumishi wa Mungu. Nawahubiria watu habari ya upendo. Nawakumbusha watu kumrudia Mungu na kufanya toba. Hicho mnachokizungumza nyinyi kuhusiana na masuala ya vifo.
Haufahamu chochote kuhusu Sioma?
Najua unaifahamu hii sura. Kama kuna chochote unakifahamu, ni vyema tukamaliza hapa hapa, ukaionyesha ushirikiano serikali.
Inspekta Kali, hatuwezi kumkamata. Hatuna vithibitisho vya kutosha. Alafu huyu kiongozi wa jamii atatuletea shida. Inabidi tulete vielelezo vya kutosha.
Tambua kitu kimoja Eva, huyu anahusika na nina uhakika kabisa kwa 80% anahusika na mauaji.
Inabidi tukusanye vielelezo vya kutosha.
Nitamkamata tu huyo mpumbavu.
Labda niwakumbushe kitu. Jamii hii nzima inaitambua mimi kama kiongozi, lakini pia jamii hii nzima inanitambua mimi kama mwalimu. Ningekuwa mtu wa ajabu sana kama ningefanya ukatili wa namna hiyo.
Naomba karatasi yangu.
Tumefanya naye mazungumzo, lakini hatujapata ushahidi wa kutosha kuweza kumtia mbaroni. Tunaomba nafasi ya ziada zaidi ili tuweze kufanya uchunguzi. Kama tutapata ushahidi wa kutosha, tutakupigia simu kuweza kuendelea na kesi hii.
Afande, nina mtoto mmoja tu ambaye nilifanikiwa kumpata. Mmoja tu. Dada, nina jicho langu moja tu ambayo nilikuwa nategemea kwenye maisha yangu. Tabaki na nani? Mtoto wangu yuko wapi? Yuko wapi afande? Na hata kama amekufa basi nionesheni basi niweze kumzika mwenyewe. Ni damu yangu. Please, naomba afande. Nimejionea giza ambalo halijawahi kuonekana. Giza ambalo linakandamiza roho yangu.
Jaribu kuelewa jinsi mtu ambaye alipaswa kuwa kiongozi alivyoweza kufanya jambo kama hili.
Ongoza njia.
Mtumishi wetu tunampenda sana. Sioma, sioma. Sioma, sioma. Sioma, sioma. Sadaka, sioma, sioma. Sadaka, sioma, sioma. Sioma, sioma.
Hara Inspector,
Tulikubaliana kwamba
hiyo ishu ya kesi ya huyo mtoto imekubalianaje?
Yeah. Sioma, sioma. Angalia mtumishi.
Oya, kweli kafikia mwanangu.
Ndio hili faili la jana hili eh?
Ya, nimekutumia picha hapo. Kilomita 2 tu.
Maana mkuu alikuwa analiulizia hapa.
Sioma.
Basi nafika hapo.
Haya, sawa.
Gari inafika huko na ni mbali sana.
Samahani, subiri kidogo. Chimba hapo.
Mwanangu.
Mimi ndio niliyemzika huyo, na nimefanya hivi kwa watoto sita. Nitakiwa nipate nguvu. Ningepataje nguvu bila kufanya hivi? Ningekuwaje maarufu bila kufanya hivi? Ilinibidi niwaue hawa watoto, niwatoe kafara ili niweze kupata nguvu.
Unajua bahati gani nzuri rafiki? Hakuna mbabe mbele ya sheria. Mshahara wa dhambi ni mauti. Uko mtu ajabu sana. Wewe ni mfano wa kuigwa. Umefika wakati wako sasa.
Tumefuata misingi mizito kutoka kwako mtumishi. Unaua watoto sita kwa ajili ya nguvu.
Nimefanya hivi kwa makusudi, lakini tambua huu mtandao ni mkubwa, najisumbua tu.
Inspector, kamata na huyo.
Hayuko mbali.
Ninapofikiria juu ya ulimwengu huu, naona nguvu ya kutafuta ukweli, nguvu ya kupigania haki. Hii ni hadithi yangu.